Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Wilaya ya Mbozi iliyoko mkoani Songwe imefanya maadhimisho ya siku ya mazingira duniani katika kijiji cha Nambala, ambapo zaidi ya miche ya miti 1000 imepandwa katika chanzo cha maji almaarufu kwa jina la Musa. Esther Mahawe ni mkuu wa wilaya ya Mbozi, akiwa mgeni wa heshima katika sherehe hiyo, amewataka wananchi kuacha tabia ya kufanya shughuli za kilimo kwenye vyanzo vya maji ili kuepuka madhara yanayoweza kujitokeza pindi maji yatakapokauka. Pia amesisitiza viongozi na wanasiasa kutotumia nafasi zao kuwatetea wanaoharibu vyanzo vya maji.
Zangu, tutii sheria bila shuruti. Wanasema hiari yashinda utumwa. Jambo unalolifanya kwa hiari linapendeza zaidi kuliko unalotumikishwa kulifanya au unalosimamiwa kulifanya. Haya tunayozungumza hapa ni manufaa yenu ninyi na vizazi vijavyo. Babu zetu wasingetunza hivi vyanzo, sisi tusingevikuta. Tusingevikuta. Tukisema leo sisi kila mtu alime kwenye chanzo, pakikauka tunakwenda kulima wapi? Tunakwenda kuchota wapi? Na maji hayana mbadala, rafiki. Siku hizi uzuri umeme unakaribia kila mahali kufika mpaka kwenye level ya vitongoji. Serikali inapambana kuhakikisha mnapata umeme. Unaweza ukatumia kale kasimu kako katoto kuangalia tandiko lako ili usilalie nyoka. Si ndio? Zamani sisi tulitumia vijinga vya moto ili usilalie nini? Nyoka. Lakini maji unafanyaje? Hayana mbadala. Mwanga utaweka sola juu ya nyumba yako, jua la Mungu la bure litawaka, usiku utapata mwanga. Na maji tunafanyaje? Niwaombe sana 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 watu wa Nambala, watu wa Mlowo, tunzeni hivi vyanzo Mungu alivyowapa bure. Ninaelekeza siasa ziwekwe pembeni kwenye masuala mazima yanayohusiana na utunzaji wa mazingira. Wakati mwingine unakuta anayekata miti ni shemeji yake na mwenyekiti wa kitongoji, au shemeji yake na diwani, au baba mdogo wa diwani, au wa mwenyekiti wa CCM. Kwa hiyo tunamtazama avunje sheria kwa sababu ni ndugu ya kiongozi wetu mwanasiasa. Hatutafika. Tusifanyie siasa jambo ambalo lina maslahi mapana yetu sisi sote. Tukemee uovu, tukemee uharibifu, haijalishi anayeharibu ni nani. Kwa hiyo kwa vile mimi ni mkuu wa wilaya, nije nijenge nyumba yangu hapa katikati kweli? Kwa sababu mimi ni mkuu wa wilaya? Ndugu zangu, hakuna aliye juu ya sheria. Hivi vyanzo vinatunzwa kwa mujibu wa sheria zilizotungwa na Bunge, na kule bungeni ninyi mmepeleka wawakilishi wenu ambao ni wabunge, ambao ni sauti yenu ninyi wananchi. Wakiwa kule kuna sheria zinatungwa kwa ajili ya kusimamia maslahi mapana ya wananchi, yakiwemo utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo tushirikiane wote kwa pamoja. Hatuhitaji kutafuta mchawi, hatuhitaji kutafuta nani amekosea wapi, lakini kiukweli tutakayemkuta anaharibu mazingira yetu, huyo hatuna cha mswalia mtume naye, tutashughulika naye, kwa sababu faida yako wewe mtu mmoja isiwe hasara ya kizazi kizima.
Timu ya Kayuni Online TV tumezungumza na Hamisi Nzunda ambaye ni afisa maliasili na mazingira halmashauri ya Mbozi, ambapo ameeleza namna wanavyoendelea na zoezi la upandaji wa miti kwenye vyanzo vya maji.
Kazi ambayo tumezifanya leo ni kupanda miche ya miti kwenye chanzo cha maji zaidi ya 1000 tukishirikiana na mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa wilaya ya Mbozi. Lakini pia wiki hii kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 4 tulipanda miti mingine tena 3500 katika chanzo cha maji cha Irembo kule Vwawa. Lakini jumla ya miche ya miti tuliyoipanda kwa mwaka huu, kwanza tuanze mwaka 2021 22 tumepanda miche ya miti 1,200,000 na miche iliyopona ilikuwa ni zaidi ya 800,000.
Na mwaka huu 2022/23 tumepanda miche ya miti mpaka sasa, kutoka taarifa kutoka kwa watendaji wa kata na taasisi mbalimbali kama TACRI, One Acre Fund na taasisi nyingine, tumepanda jumla ya miche ya miti 1,300,000. Lakini miche ambayo iliyopona tutaangalia mwezi wa 9 na wa 10. Lakini bado pia tunaendelea kuchukua takwimu kutoka watendaji wa kata kuanzia miche ya miti iliyopandwa kuanzia mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 5 ili tupate jumla ya miti iliyopandwa, kwa sababu lengo la kitaifa ni kila halmashauri kupanda miche ya miti 1,500,000. Sasa sisi kama tumefikia miche ya miti 1,300,000, tunaamini kwamba takwimu tukizipata zote watendaji wa kata tutafikia lengo na tutavuka lengo. Rai yangu katika siku ya maadhimisho ya siku ya mazingira duniani leo, mimi kama afisa mazingira wilaya Mbozi nahamasisha wananchi kwanza tuendelee kutunza vyanzo vya maji, tuendelee kulinda kutunza misitu yetu ya asili, tuendelee pia kulinda mazingira yetu kwa ujumla ili tuweze kupata ili dunia yetu iwe mahali salama na makazi mazuri kwa ajili ya shughuli zetu mbalimbali.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Semfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.